Sasa ofisa, hautaki niende nikakunywe chai tafadhali?
Eh. Hata ni vizuri, hata ni vizuri nimekuja nimekupata hapa.
Nilikuwa naenda kukunywa chai bana, ukanifuata mimi. Umefanya vizuri kukuja, lakini sasa mimi nilikuwa naenda kukunywa chai bwana.
Hata nimekuja hapa kuna maneno
Na mbona ukakuja basi ukanyamaza hapa na uongei?
eh?
Eh.
Hata nikikuja nilikuwa nakuja hapa nikapata ukitoka, na ni vizuri sana nimepata ukitoka. So kenye tutafanya, hebu tuingie hapa ndani. Kuna barua niko nayo hapa ya OCS amenituma hapa. Kuna maneno hapa iendelee vizuri.
Kwani kuna shida gani ofisa?
Shida iko, tuingie. Tuingie ni kwako la.
Si kwanza niendee chai manze, niko njaa, niko njaa ndio nimeamka saa hii mimi.
Tuingie. Hiyo chai utaendea.
Ona saa hii ni saa 2 na alafu unaniambia mani niingie saa hii.
Hiyo chai utaendea baadaye. Tuingie kwanza.
Haifai hivyo.
Tuingie tafadhali. Tuingie. Hapa kuna maneno iendelee vizuri.
Yaani mkubwa hutaki nikunywe chai tafadhali.
Hakuna kunywa chai, chai utakunywa baadaye. So hapa nimetumwa na OCS.
OCS.
Kuna maneno iendelee vizuri na hii studio inafaa ifungwe.
Hmm?
Ndio hii barua hapa niko nayo. Mnafaa mfunge hapa.
Kwa nini?
Hivyo ndo nimeambiwa mnafaa mfunge. Kuna maneno iendelee vizuri, vile mnarekodi hapa haiendelei, hamfai kurekodi hivyo. Na venye mnashirikiana na ule afisa Freddy, hata sijamuona. Nimekuja hapa nikidhani mko na yeye, sijampata.
Sasa barua imetoka wapi tena?
Hii barua nimepewa na OCS.
Hebu nione.
Hebu soma.
Naweza piga picha?
Mbona upige picha? Unataka kufanyia nini? Ama unataka kwenda ndio uforge?
Official notice, investigation opened.
Ya. Sijaisoma, amenipea nikuje nifikishe hapa.
Na mbona naambiwa ni saini hapa?
Hapo. Hapo utasign saa zile shughuli imemalizika hapa, mmefunga studio, tumeandamana na nyinyi huko kwa station, mpeleke vitu zenyu. Mtajibu maswali baadaye.
Tukiwa na nani?
Hapa mnafanya kazi na nani? Si mko wewe na huyu sijui kama ni cameraman ama ni sijui.
To the legal occupier.
Ya. Sijaisoma, hebu soma hata mimi nisikie. Lakini it's for closure for here.
This is an official warning that you are carrying out an investigation of your address. We have asked you to contact us several times, but you have not responded. There is still no record of a TV license at your premises. The law. It is a criminal offense to watch or record live TV at Senior Dave programs in any channel. You should not download or upload anything until September 9, 2025.
Yeah. That's the actual date.
You are requested to appear on the OCS office immediately receive the letter. Failure to that, you'll face the consequences. If we don't hear from you, our enforcement division will send you a visit. Should the investigation find that you are uploading, if the investigation find that you are uploading or downloading anything at Senior Dave program, you will face the consequences on the court of law. Yours faithfully, kapiga sign. Why should I cross the office?
As I say, kuna ule askari ule Freddy. Nimeona ni kama mnashirikiana na yeye. And wacha nikwambie, that is not a good, it's not a good cop.
Is a dirty cop. And for that lazima tufanye hivi. Lazima pia wewe utaingia kwa hiyo uchunguzi. That's for ndo maana lazima closure ya hapa ifanyike. Na umeambiwa. Si umeandikiwa hapo report?
We.
Yeah.
Why should I close the office, sir?
As I say, kuna huyu askari Freddy. We were with him yesterday. And you saw the way he reacted. Hmm? Uliona venye alikuwa na react. Mm-hmm. And there are some, kuna kitu ilifanyika ya ule my partner, ule tulikuja naye the other day. Nikamwacha hapa, tulizozana naye. Tulikuwa almost karibu ku exchange bullets. Wewe uliona, si ulikuwa hapa? Mm. Mimi nikaenda. Nikidhani Obanda ako nyuma ama alitoka akafika mbele yangu. Hakufika. Kumgoja. Hakukuja. Tumemgoja usiku mzima hakuji. Najiuliza, hey, Obanda ako wapi? Mimi nauliza na OCS ananiuliza, hey, where is your partner? Mbona ulimwacha? Maswali zingine mimi nashindwa kujibu station. Na nijua huyo askari Freddy. Na jana tukaenda hapo, nikamuuliza alifanya nini Obanda. You saw the way he was talking to me akiwa na kiburi.
Sir, Unamaanishaje ukisema Officer Frederick alimaliza Obanda? Kwani si mlienda na Obanda? Or what happened?
Mimi nilitoka. Hmm? Nilitoka hapa. Obanda nilimwacha na yeye na Frederick hapa. Mimi nikatoka. Nikafika station. Nikidhani Obanda alifika ama atakuja baadaye, hakuna mtu alikuja ama alifika. And the next morning, because nilikuwa hapo, ndo hiyo time nilikuwa nimearrive kwa station na nafanya day shift. Nimefika hivi kwa station, nasikia OCS ananiita, Kibet, hebu kuja, kuna kesi imetokea pale, hebu fika kwa farm ya ule mzee uangalie ni nini mna.
Mzee mwagani?
Another man I can't recognize, siwezi kumbuka jina yake. Kufika hapo there are a crowd of people. Mimi nashindwa ni nini shida. Obanda hatujamuona. So I overthinked, nikasema we na Obanda sijamuona of late. So nikafika hapo. Hey, in my view Obanda's body. Nikapigia OCS nikamwambia, ni mwili ya Obanda iko hapa. Kaniuliza, na Obanda si mlikuwa naye jana? Nikamwambia eh. Na ulimwacha wapi? Nilimwacha na askari Freddy. Na ndio nakwambia that is not a good cop. He's a dirty cop. Na hiyo biashara mko naye sijui ni biashara gani, inafaa ishe. Na kuisha, we must close this mpaka kesi imalizwe, tujue kama mtapewa barua ya kurudi kazi, kama pia huko kwa hiyo msaa, kwa hiyo kesi ama whatever, kama ni wewe ulishirikiana na yeye, hatutaki kujua. We must close this studio viewers, tuandamane na wewe ama tutabeba vitu zako everything tuende nazo station. And if ukikataa, umeandikiwa hapa, ni simu unapiga, askari wanafika hapa, tunachukua vitu zako tunaenda.
We, sasa hizi ni gani, officer?
Sio ni gani?
Vitu zangu mnachukua kwa nini?
Lazima zichukuliwe. Lazima zichukuliwe.
Why?
Umeandikiwa barua hapa. Si nimetumwa na OCS nikuje hapa nileta hii barua. Na kila time nikikuja na kupata na askari Freddy. Every time we argue, tunataka ku exchange maneno na askari Freddy, unaingilia katikati. And that is not a, si mtu mzuri. Wewe Uliona kwa kesi, kwa hiyo Obanda amemalizwa jana, familia yake, the brother anakuja, unaona anataka ni hata I think ni vile tu nilikuwa namshika huyo brother yake pia angemaliza. Sijakaa hapa sana, lakini vile nimemuona tumefanya hiyo ni kazi ya kwanza tumefanya na yeye. Vile nimemuona sio mtu straight, sio mtu straight. And for that juu these are, I know your cameras are kind of expensive. For that you must, wewe itikia tu, take your funga virago zako twende na wewe station. If not, ukikausha kichwa tutakuja hapa. Hatuta, we will not knock on your door. Tutavunja mlango. And that's why I've come with this. Na huyo askari Freddy pia wewe utaniambia ako wapi, kwa sababu sijamuona leo. Sijamuona ako wapi? Ama alitoroka?
Mr. Sir, let me go and take breakfast
Ah, pia unataka kupotea? Unataka kupotea?
so that I can deload.
Hmm? Huwezi au utoki hapa. If you dare, I'll shoot you. If you dare, I'll shoot you. Don't dare. Usijaribu kutoka. Leo niko na ruhusa. Leo niko na ruhusa. As you can see, I'm holding a gun here. Leo nimepewa orders. Pia yeye akijaribu kutoroka, malize. Hiyo ndio orders. Don't dare. So for you, you want peace, okay? Do you want peace?
Yes.
Yeah. Closure, funga studio, twende.
Twende wapi?
Tunaenda station. Leo nimekuja na gari ya kuweka hizi vitu, ndio maana nimekuja hapa.
So unataka vitu zangu za kazi tena? Si ofisi nitafunga basi. In fact ni vile hata uko hapa ndani ningekuwa nishaifunga.
Utafunga?
I will do that.
Utafunga alafu mimi nitatoka nitaenda station. Nitajuaje? Maybe utaku no. Huwezi, hakuna mahali unaenda. Hebu kwanza kaa hapa chini or I shoot you. No. Ah. Unaenda wapi? Sit here. Today I've got leo niko na orders na askari Freddy na nafurahia yuko hapa. Yeye kwanza ningekuwa nimemaliza leo. Sit there.
Okay.
Yeah.
Ofisa, unataka nini?
As I have said, na vile nimekuja. Here is the file. Nimekuambia ukasoma. I've come for the closure of the studio and to tell you about Askari Freddy. I don't know where he is. Leo hayuko. Kwa station yake hayuko. Kwa station yake hayuko. Eh? Maybe he's doing some dirty jobs.
Unajua sasa unaniingiza kwa mambo ambayo mimi siyajui.
Maybe.
Kwa sababu
Haya. Vile nakwambia tuandamane na wewe. Kama unataka kujua mambo, tutaandamana na wewe station. So unataka kujua maneno venye inaendelea?
the way I know Frederick can't do that. Kwa nini mnamwekelea?
Sio kumwekelea. Let me
Kwa nini mnamwekelea?
just rewind some things. I think this is our fifth day. Let me just make things clear. I think this is our fifth day. Okay? Ule msichana ametolewa mpaka leo. Pahali yako
Mgani?
Kwani tulikuwa tunaenda kuokoa nani?
Kama mlikuwa mnataka kumaliza Mr. Frederick, ni msichana tungeenda kuokoa ama tungeenda kuuana?
Msichana angeokolewa. Na oda zile nilikuwa nimepewa nimalize Freddy. Sijui mbona he's doing some dirty jobs. Mbona tulifika hapo, eh? Unafikiria mbona nilikuwa nataka nimalize? Alimaliza Obanda. Saizi sijui ako wapi. Pale station
That was before or after? Kwa sababu hizo message zinaonekana zilikuwa zimepangwa tukifika kwa msitu. And now you are claiming after kuua Obada ndio maana mnataka kumuua. Why are you doing that to Mr.
Hataki kuuliwa.
Officer?
Hataki kuuliwa. Na ripoti zake zimefika kwa IPOA. Yesterday I told him, Yesterday, ukisikiza, if you have a camera here, you recorded yesterday's message and the arguments there. Tukiwa hapo karibu na station, he was misbehaving. He was misbehaving and throwing words zenye nilikuwa namwambia, we ongea, we ongea. Now his case iko IPOA.
Okay.
Yeah.
Na kwa nini basi mnakuja hapa badala mwende mumtafute na huko?
Sijui nikwambie aje ndio uelewe.
Kufunga ofisi inaingiliana wapi mimi na mambo yenu ya uchunguzi?
Hii itatusaidia kwa hiyo uchunguzi. Itatusaidia kwa hiyo uchunguzi. Na vile ukinisikia venye nimekuwa nikisema, aongee, wacha aongee. Your camera has some evidence. Na hiyo ndio zile vitu tunataka.
Officer,
Na pia wewe na ni kama uko kwa hiyo mix. Sitakuficha, ni kama uko kwa hiyo mix ya huyo askari. Pia wewe you are here tukiacha Obanda. So you must explain to us. You must explain.
to you,
Not to me, to the station. Mimi niko kwa ground. Kazi yangu ni kukuja, napewa orders.
since when the station has become the court? So that I go and explain there.
As I have said, nafuata orders from the OCS. You go, Kibet, kuja. Fika studio. Hii barua, kuna hii ndio hii barua ameniletea. Leo ilikuwa nilete hapa. Funga studio, tuandamane. As I can see, you have a padlock here. I don't know where is the key.
I'm not going to do that.
Tafuta. No, no. If you are not going, tutatoa nini? Tutatoa fujo hapa. Will not knock the door. Hatutafanya hiyo kazi ya hivi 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 hivi. Ni simu nitapiga.
I'm not going to do that, sir.
If you are not, let me just call the OCS and tell him. Amekataa. I've asked you. If you are not, we are, kama utaitikia kuelezewa, tutafanya vitu venye unataka ziende zifanywe. Zikuje zifanywe hapa. Yeah. Hivyo ndo kutaenda. So umekataa? Umesema umekataa? Umesema umekataa. Hiyo ndio ripoti nitafikisha pale station. Amekataa.
Wacha mimi niende nikatafute chai bwana.
Unaenda wapi? No.
Wacha mimi niende nikatafute chai.
Hakuna mahali unaenda. Unaenda wapi? Kaa hapo. Kaa hapo kwanza. Kaa hapo.
Kwa nini unanifanyia hivi?
No.
Why are you guys doing this to me?
Close the studio.
What have I done wrong?
Cameraman, hebu leta kufuli tufunge, tubebe hizo vitu. No.
What have I done wrong?
Ni nini hiyo nimefanya baya? Inafanya umkuje.
Unashirikia, kaa hapo chini. Unashirikiana na askari Fredi, tunakwambia na nimekutumwa hapa niseme venye yako. Nikwambie venye yako. Na ninaona pia wewe ni kama unaleta ile kizungumkuti. Eh? Uko kama yeye. Yeye ako wapi kwanza? Ako wapi? Wewe unajua ako wapi? No, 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 no. Sit there. Hii ndio maneno. Wewe na hata wewe
Si basi uache nimpigie simu muongee na yeye, ama akuje hapa muongee. Mimi unaniuliza nini? Unasema umepewa order umuue, unataka kuja hapa umumalize?
ako wapi? Ako wapi?
Mimi sijui.
As I have said, nafuata orders and you are not supposed to move here. Kuja hapa.
Wewe wachana.
Kaa hapo. Unadhani unaenda wapi?
Mnaniuliza nini?
Na nitapiga simu saa hii. Inaonekana ni kama tunaanza kuzozana hapa. Eh? Inaonekana ni kama tunaanza kuzozana zozana.